Tutaanza kwenye kitabu cha Waebrania 5 mstari wa 14. Anasema mtu mzima anakula chakula kigumu. Tunapatana hiyo. Mtoto ananyweshwa chakula chololo, maziwa, hiyo ndizi ya kutafuniwa, vitu kama hivyo, kwa sababu ni mtoto. Lakini pamoja na hayo anaendelea kutuambia kitu muhimu sana. Nataka tukazie pale ambao akili zao. Kwa hivyo mtu mzima lazima awe na haki, nawe na akili za kiutu uzima. Na mtu mzima anakuwa na akili za utu uzima kwa sababu amezoeza akili zake kupambanua mema na mabaya. Na sikia kuhakikishiwa na Mungu. Shida ni kwamba kanisa watu wamekataa kukua. Kuwa na uweza na karama sio kusema umekua. Ndio sababu we have spiritual gifts in the hands of children ambao wanazitumia vibaya. Sio kama tuko pamoja. And that's why kama utasaidika kwenye mafundisho haya, ni wewe mwenyewe uwe umeamua kukua. Na unakuwa kwa sababu utazoeza akili zako. That means hauwezi kukua outside your upstairs. Amen. Na kuzoeza akili zako kupambanua mema na, kwa sababu katika maisha, katika dunia na ulimwengu tulio nao, kila siku mbele yako na mbele yangu na mbele yetu kuna mema na mabaya. Na Mungu alivyo mwema amekupatia akili timamu ili uweze kupambanua mema na mabaya. Sasa ya kutegemea wewe. Kukulia wokovu si miaka umekaa umeokoka. Hata kwa njia nyingine sio spiritual gift. Kwa sababu kama unakuwa na karama ya rohoni, it also depends katika utu uzima wako wa kukulia imani unaitumiaje. Ni kweli si kweli?